Mtazamaji wa Wasu TV, na kukaribisha katika TV yako leo kujifunza makala mbalimbali. Lakini kabla tujaendelea na makala yetu ya leo, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Basi moja kwa moja tunajiunga na makala yetu. Makala yetu ya leo inasema kwamba je, wajua nguzo ya chumvi ya mke wa Ruthu bado ipo mpaka leo? Swali la jibu hili ni ndiyo, lakini majibu haya yanakuja kutokana na kufuatilia baadhi ya wagunduzi na watafiti wa mambo ya kihistoria zaidi, mambo ya kiarkeolojia. Moja ya wanaakiolojia waliogundua nguzo ya chumvi ya mke wa Ruthu ni Ron White mwaka 1990, Richard Reeves ambaye alipeleka kazi yake katika kituo maarufu cha Smithsonian Washington nchini Marekani. Baadaye akaja kuandika mwanaakiolojia mwingine Tony Alamo aliyesema kwamba mji wa Sodoma na Gomora unapatikana katika nchi tukufu ama taifa takatifu la Israel, katika mji wa Yeriko. Mji wa Yeriko unapakana na mji mtakatifu wa Jerusalem. Katika mji wa Yeriko ndiko miji ya Sodoma na Gomora ama wilaya zilikuwa zinapatikana katika mji huu wa Yeriko. Ndani ya mji wa Yeriko kulikuwa na bahari ya chumvi. Bahari hii haikufanikiwa kuwa na mnyama wa aina yoyote, na maanisha samaki wala nyangumi wala kiboko, kwa sababu bahari hii ilikuwa ni bahari ya chumvi na ilikuwa na chumvi nyingi. Hivyo kutokana na kiumbe yoyote kutokuwa na uwezo wa kuishi katika mazingira haya, basi wakaita hii bahari ni bahari iliyokufa ama bahari mfu, yani Dead Sea. Eneo hili la Yeriko lina joto kali sana na halina uhai wa aina yoyote. Licha ya mto Yordani kutiririsha maji yake na kuyamwaga katika bahari hii ya chumvi, bado mji huu wa Yeriko una joto kali sana na hauna kiumbe chochote kinachoweza kuishi katika mazingira haya. Basi watu waliokuwa wakipatikana katika miji hii ya Sodoma na Gomora walimchukiza Mungu kwa namna moja ama nyingine, kutokana na matendo yao maovu, yaani vitendo viovu vya kumdhihaki Mungu, uzinzi, hasa vitendo vya ushoga na uzinzi uliokithiri. Mungu akachukizwa na vitendo hivyo, akachukua jukumu kubwa la kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora, yaani kuulaani vikali. Milima mikubwa karibu yake ya Sodoma na Gomora iliteketezwa baada ya Mungu kushusha moto wake. Basi katika watu waliokuwa wanaishi mji wa Sodoma na Gomora ilikuja kupatikana mtu mmoja ambaye aliitwa Ruthu. Mtu huyu alikuwa ni miongoni mwa watu watakatifu katika taifa hili. Basi Mungu akamwambia Ruthu, chukua ndugu zako, wakwe zako. Msikilizaji na mtazamaji, mkwe wa Ruthu pia alihusishwa katika safari hii. Basi Ruthu akaenda kumwambia mkwe wake na ndugu zake na jamaa wengine kwamba jamani, Mungu ataangamiza huu mji. Wale watu wakaona kama Ruthu anacheza, asijue la kufanya. Kesho yake ilipofika, ilimbidi Ruthu aondoke yeye na mke wake na binti zake wawili. Na wale binti zake walikuwa ni binti watakatifu, maana yake walikuwa hawakumjua mwanaume bado. Ruthu alipoondoka, sauti ya mtu mmoja ilimjia ikisema, kila mmoja ajiponye nafsi yake, mtu yeyote asigeuke nyuma. Basi baada ya kuondoka, mke wake Ruthu aligeuka nyuma. Baada ya kugeuka nyuma, akageuka kuwa kichuguu.
Ama nguzo ya chumvi ambayo ipo mpaka leo katika mji huu wa Yeriko. Moto huu unasemekana uliambatana na tetemeko kubwa lenye kiwango cha kukadiriwa na wanaakiolojia cha skeli 25 kwa mujibu wa skeli ya Richter unaorekodiwa katika kipimo cha seismograph. Baada ya hapo, baada ya kutokea janga hilo, kuna baadhi ya vitu vipo mpaka leo ambavyo bado vinaendelea kufanyiwa uchunguzi na wanaakiolojia. Vitu hivyo ni pamoja na chokaa pamoja na salfa ya njano. Mji huu wa Yeriko ni mji ambao uko chini chini ya ardhi kuliko miji yote duniani, na hii ndiyo sehemu iliyoingia ndani. Ukitoka mji wa Yerusalemu kutiririka Yeriko ni kama unatua na ndege. Inasemekana mji huu umelaaniwa na Mungu, ndiyo maana hakuna kiumbe ambaye anaweza akaishi katika mazingira haya, si mimea, si wanyama. Yeriko ililaaniwa. Kwa makala hizi na nyinginezo, ungana nami Jackson Mdima ndani ya Wasu TV kuendelea kupata habari na matukio kama haya. Wasu TV, popote ulipo na sisi tupo. Asante sana.